Naam, katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kutoka hapa nchini Tanzania, pande za jiji la Dar es Salaam, ambako mkuu wa mkoa wa jiji hilo la Dar es Salaam amesema kuwa siwaogopi waganga wa kienyeji, nitawasafisha Dar es Salaam. Hapo katika habari picha, ni mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam si mwingine bali Dr. Albert Chalamila. Amesema hivi karibuni kwa Watanzania operesheni maalum inayolenga waganga wa kienyeji wanaofanya ramli chonganishi. Okay, na moja kwa moja amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya watoto wa Afrika ambayo yanafanyika kila mwaka Juni 16. Amesema kuwa nataka niwaambie rasmi nitaanza operation maalum kwa waganga wa kienyeji na watangazia rasmi, hakuna atakayenitisha. Narudia tena, hakuna mganga ananitisha. Mganga mnayemwambia watu wakaue mtoto halafu awapeleke viungo kwa ajili ya ushirikina, hataweza kuvumilia katu, ameweza kusema na kusisitiza hivyo. Pia amesema ni lazima kuweka utaratibu maalum katika mkoa huo, kwani atawasafisha waende kwingine, huku akitaja tabia hizo kuwa ni tabia mbovu isiyovumilika na ni ushamba. Hivyo Chalamila amesema tukiwaacha waganga watoto wataisha. Leo watasema wanataka viungo vya albino, hivyo baadaye watasema mtoto mwenye kitambi, baadaye watasema tunamtaka mtu aliyewahi kuwa kiongozi kama mkuu wa mkoa mwenye kitambi na upara kidogo. Huyo ni Chalamila ameweza kutoa kauli hizo. Huyo ni mkuu wa mkoa wa kule Dar es Salaam, amesema ni lazima kukemea vitendo hivyo kwa sababu watu vinaleta madhara kwa jamii. Okay, huyo sio mwingine bali ni mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam Albert Chalamila amesema hivi karibuni kuwa ataanza mara moja operation maalum inayolenga waganga wa kienyeji wanayofanya hiyo ramli chonganishi. Okay, naam, hiyo ni habari ambayo imetufikia hapa moja kwa moja Ngosha TV hapa mezani. Basi kazi yetu sisi tunaweza kukujuza kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania baada ya huyu mwenye mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam kutoa kauli yake ya kishujaa kabisa kwamba siwaogopi waganga wa kienyeji, nitawasafisha jijini Dar es Salaam.